What poppin', what poppin', my niggas? Leo tupo na watu ambao wamependeza kinoma noma, wameshine kinoma noma sana, na huyu si mwingine ambaye leo napiga naye story na nimeona muonekano wake akiwa na crew yake pia, na nitaanza kwa upande huu, kila mtu atajitambulisha cause kichwa changu kina mambo mengi. Ni aje kaka?
Shwari.
Kama kao mishe zinaenda, tunapiga story na nani?
Amani. Amani za Latino, Rich Latino.
E bwana, tupo na Rich Latino, tunaenda upande wa pili. Huyu sio mgeni hapa Mauzo Classic TV, lakini always hujawahi kusikia yeye akijitaja. Ana majina mengi, lakini atajitaja leo yeye kama yeye. Ni gani?
Kendulo. Yeah, Kendulo, Mr.
Ah!
Kevin. Yeah.
Unamsikia leo Kendulo hataki maneno mengi. Tunaenda hapa, nipo na mtangazaji pia ambaye ni George. As you know, George, bwana wewe jitambulishe kama wewe.
Yeah, mi naitwa George Lumona.
George Lumona. Lakini pia hii si crew yetu tunaishi nayo. Oya crew, mwanangu ni aje?
Safi.
Kama kao.
Kama kawaida, mdogo mdogo.
Mishe zinaenda. Nani?
Kwa majina naitwa Ramosi, ila nakaa kama manager Dulo Gang.
Bana, leo nipo na Dulo Gang, nipo na management, lakini pia wana mshikaji wao ambaye yeye ni George Lumona ambaye ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Nitapiga nao story in short tuweze kupata kile ambacho wao wanakifanya. Bana, nimekuona leo Kendulo. Umekuja kwenye mazingira haya ukiwa umevalia muonekano fulani hivi ambao ni muonekano wa kinyama afu muonekano wa kivalentine. Today una valentine wako hapa au umeamua kuchill kama wewe na gang lako?
Mimi nadhani leo nipo na gang langu kwa sababu mi Valentine kwangu ni kila siku.
What?
Yeah. Hivyo tu.
Valentine kila siku kwamba unasherekea siku ya wapendanao kwa kila day au inakuwa ni kwamba Valentine yako inakuwa ni special day kwa wewe kuwa na mwenzi wako?
Mi nadhani kuishi na mtu ambaye unampenda pia ni sherehe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nakwambia Valentine kwangu ni kila siku.
Sawa. Na gang hili kwa upande wako wewe linakusupport kwa namna gani?
Hapa nina mwimbaji wangu huyo hapa.
Okay.
Yeah, soon tu kazi zake nadhani watu watazisikia. And then nina George hapo. Kama unavyojua kazi yake, right? And then tuna manager.
Okay. Okay.
Right.
Sawa. Nyimbo ambayo mimi nimeiona kwako ambayo nimeifuatilia for the last time ilikuwa ni nyimbo ambayo umetoa special kwa bi mkubwa ambaye nitasema kwa ufupi ni kwamba RIP, rest in peace, mama yetu aishi salama. Tukio lile lilikugusa kwa namna gani? Tuseme niongelee hili leo.
Mi sidhani kama itakuwa ni vizuri kuliongelea, ya, kwa sababu binafsi mimi huwa sipendi kuongelea story ambazo ziliniumiza sana kwenye maisha yangu.
Okay. Okay.
Huwa ni kitu ambacho huwa sipendi kuongelea kabisa. Ya, kwa hiyo nisingependa.
Bas, tunaachana na hilo. Watu watarajie nini kutoka kwenye Kendulo Gang, tuite hivyo?
Watu watarajie kazi, kitu ambacho unaweza tukawaomba tu ni wao kutusikiliza, kwa sababu mtu asipokusikiliza hawezi kuelewa ni nini unafanya.
Okay.
Kwa hiyo tunachowaomba tu ni kutusikiliza. Kazi zipo, very soon watu wataziona. Kazi za moto.
Okay. Okay.
Yeah.
Kipi kilikufanya siku ya leo uje hapa na uweze kuchili wewe kama wewe?
Ni tunakukoma kaburi. Nadhani kuna sehemu nipo, kwa hiyo hapa nadhani nimekuja tu niangalie kidogo kupata picha ya kumbukumbu, basi nikiwa na familia ya Dulo Gang hivyo ya.
Okay. Okay. Sawa. Eh bana, mimi leo sitokusumbua sana lakini nitahamia hapa kwa huyu jamaa wangu ambaye alafu nitakuja nichili na wana. Nitakuja hapa kwa msanii wetu mpya. Ngoja, hii kamera itarudi kwako. Vipi? Msanii wetu tunamtambulisha kwa ngoma zake ambazo ni msanii wako na ambaye amefanya kazi na wewe na amejiunga na Kendulo. Matarajio yako kwake ni yapi?
Hilo swali gumu kidogo kulijibu hapa. Yeah.
What?
Lakini mi naomba tu watu watarajie kazi kubwa kutoka kwake kwa sababu namuamini, naamini katika uwezo wake.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo atafanya vitu vizuri.
Okay.
Wampokee.
Okay.
Yeah.
E bwana, nakuja kwako. Nakuja kwako. Niishi na wewe. For the first time umekutana na Kendulo, ngoma ilikuwaje?
Ulikuwa mziki lakini bila kufocus unaweza ukafika popote.
Yeah, ulikuwa mziki sana. Kupambana sana.
Sawa, matarajio yako na mapokezi yako kwa watu ambao wanafanya music na wewe upo kwenye industry ya music, unaona mapokezi ya watu kwako yatakuwaje?
Mimi siwezi nikasema yatakuwaje. Bali ni Mungu tu ndo anayeandaa kila kitu. Ila mimi acha niwaambie kitu kimoja. Mimi na aso tu watu waje wanipende kesho. Waamini kile ninachokifanya basi. Kwa maana mimi siwezi nikasema eti kama atanipokea vizuri wakati nakuja vibaya. Mimi nitafocus sana nifanye vizuri ili wanipokee vizuri.
Sawa, kwenye watu ambao wewe unaamini kipaji chao ni the best, yupi wa kwanza?
Dulo.
Nani?
Dulo yumo.
Why?
Kwa maana ni mtu ambaye niliona tukikaa naye na tufanye kitu, tutafanya kitu kikubwa.
Sawa. Soon Dulo ametangaza kwamba kazi zako zitakuwa zipo hewani na watu wataheshimu kile ambacho wewe unakifanya, si ndio? Ni ngoma gani kwenye zile ngoma au albums ambazo wewe umeziandaa au EP ambao umeandaa ambao unaona ni the best zaidi?
Unajua kwa hilo mimi sijaliongelea. Kwa hiyo ikawa busara sana mimi kulianzia leo. Kwa maana hilo lina mikakati. Kwa hiyo nitaliongelea kipindi kifika.
Sawa.
Yeah.
Nimewaona bwana leo mmechili kama Dulo au Ken Dulo Gangs mpo maeneo haya. Kitu gani special ambacho kimekuleta hapa?
Hapa? Nimekuja tu kuona watu jinsi gani walivyo na furaha zao fresh, ila mimi nimetoka tu na wanangu kama unavyotuona.
Okay. Valentine Day ina maana gani kwa upande wako?
Siku wapenda nao.
Why hujaja na ambaye wewe unampenda mkachili hapa nini mkaishi?
Mimi na hilo hapo washa kujibu.
Wewe.
Acha nikwambie. Ningejifili ningekuja naye, lakini leo nilijifili marafiki zangu tu. Kwa maana yeye ni mtu wangu wa kila leo.
Sawa, sema neno moja kwa watu ambao watakuja kuangalia kupitia Mauzo Classic TV na kazi zako, mashabiki ambao watakuja kukupokea ukianza kurelease kile ambacho unaamini kitakutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Cha kwanza nimeshukuru sana kupata hiyo opportunity ya kuongea leo. Ila nitasema kwamba nahitaji watu wanipokee kwa maana vitu ambavyo nakuja navyo na vitumaini. Kwa nahitaji imani ikae mwao pia ili waniamini zaidi, tufanye kikubwa zaidi. Aya, na kingine naitwa Latino Rich Latino and Dulo Gang. Ndio sema ambao nafanyia. Na tariki zikifika nitakuja hata kwenye TV na waambia kila kitu bayana kabisa. Mwezi fulani, tariki fulani tutafanya kitu kinatoka. Kwa nitawajuza ya. Yeah.
Ni appreciate kwenye kile ambacho wewe unakifanya, na soon tuna imani kwamba tuta enjoy mziki mzuri kutoka kwako na kile ambacho unakifanya, hope kwamba kitawafikia watu wengine. Na hama kwa huyu bwana. Eh bwana. Leo naishi na hawa jamaa. Oya, ni aje George?
Fresh.
Kama kawa?
Sana.
Mishe zinaenda?
Sana.
Eh bwana, we ni presenter. As a presenter na leo unatembea na crew ya Rich Ken Dulo, si ndio? Experience gani ambayo unaiishi ukiwa kama mtangazaji na ukiishi na wasanii?
Niongelee kuhusu hapo, mi kweli ni mfanyakazi wa Gendelma TV. Ya, mimi ni cameraman, na tukiachana na huko tukiingia kwenye familia hii hapa, mimi ni mwanakamati wa Dulo Gang. Ndio tuko hapa kuwakilisha grupu letu la Dulo Gang. Yeah.
Sawa, ni kitu gani ambacho we kinakuvutia kwenye crew hii ambao we unafanya nao kazi?
Niseme tu hapa sijaona kitu chochote hicho ambacho mimi kimenikwaza. Kwa vyote ambavyo wanavyovitumika naona mimi vinanifurahisha na kaa na furaha. Ya, niseme tu hicho ndo kimenivutia sana kwa.
Aha. As kama mtangazaji, mtu ambaye umeishi utangazaji, umeishi na watu ambao wao wanafanya mziki lakini pia ni mtangazaji, kitu gani unaweza ukawashauri kwenye mziki ambao wao wanaofanya always?
Kuwashauri?
Kitu gani ambao wewe unaweza ukashare au ukachangia kwenye mziki ambao wao wanaofanya?
Ni kuwasupport tu mfano kikazi. Mfano kuwasupport sio hadi nitoe hela nimpe eti nenda ufanye hivi, hamna. Wewe ukimwona jamaa katoa nanili, katoa ngoma lake unalitaka, tupa tu kwenye mtandao.
Sawa. Bwana, mimi nitachukua time yangu leo, sitaongea na wewe sana, lakini kuna siku ambayo nitakuja nichill na wewe ili tuweze kuongea mambo mengi kuhusiana na kile ambacho wewe unakifanya. Na appreciate, au sio? Shika hii hapa, shika hii hapa, hii kwa ajili yako. Hapa bwana, mimi nakuja naishi na meneja. Meneja, mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, kazi ya meneja ya kwanza kwenye kile ambacho anakifanya kumeneji mziki ni ipi?
Kazi ya kwanza ni kutoa support. Yeah. Ndio unaweza kumanage. Kisha Sapoti zako, yani wewe ukitoa sapoti zako lazima uweze. Ya, na sapoti lazima zitoke maana manager yupo.
Sawa, for the first time nani Ken Dulo anakufuata anakuambia kwamba bwana, mimi napenda wewe uwe meneja wangu. Ulifeel nini? Ulijisikiaje ndani kwa ndani?
Mimi sio kwamba eti yeye ndo alinifuata, ila nimemfuata mimi.
Okay.
Nataka niwe meneja wako wa muziki.
Okay.
Jamaa tukakaa, akanipima, tukatengeneza sijui vitu vingi. Tukakubaliana, jamaa kakubali, poa, sipingi. Nahitaji support yako. Maana nilikuwa nishazima. Nikasema poa, wewe ni msanii mkubwa. Una kipaji kizuri.
Sawa.
Hauwezi ukazima wakati mimi nipo.
Okay.
Ya.
Sema neno moja kwa watu ambao wanaofuatilia mziki wa kundi ambalo wewe unalisupport.
Neno la maana ni kwamba wajipange.
Okay.
Kuna vitu vingi tumevifungia na ni chumbani.
Okay.
Afu nafikiri baada tungevitoa, ila msiba wa mama ukaja kuingilia kati, tukashindwa, tukasema acha tuache tu hii hapa ya nani ya mazishi. Kwa hiyo kuna tushaongea, kuna yani date zote tumeweka pale, siku fulani tunaanza kuachia, afu watu wajipange tu kwa kusikiliza. Dulo Gang imejipanga vizuri.
Okay. Bana, mimi niseme leo kutokana na mazingira yetu sitokuwa na mambo mengi ya kuongea, lakini na appreciate kupiga story na wewe, lakini tutakuja kumeet next time ambako tutapiga story ambazo ni nyingi sana, au sio?
Haya.
Bana, leo nilikuwa nipo na crew ya Kenny Dulo ambayo ni Kenny Dulo Gangs ambao nimepiga nao story, nimepiga story na manager, nimepiga story na Ken Dulo, nimepiga story na George, nimepiga pia na msanii ambaye atakwenda kutambulishwa na Ken Dulo Gangs. Hope kwamba unanielewa. Hivi ndo gisi tunavyoishi, hivi ndo ambavyo sisi tunaishigi na watu ambao wanafanya unyamwezi. Niite Jijolino Silence, KM mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Hii ni Mauzo Classic TV ambayo nakupa updates za kijanja zaidi. Nyuma kamera naye J Modo ambaye always ananifanya niweze kushine. Kumbuka ebane, usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka Mauzo Classic TV. Ciao.